Taarifa maalum kuhusu utaratibu wa mazishi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu wananchi, kama taarifa ilivyokwisha tolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, nchi yetu imepata msiba mkubwa wa kuondokewa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad leo tarehe 17 Februari 2021 saa 5 dakika 26 za asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam. Kutokana na msiba huo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa mazishi ya kitaifa kwa kiongozi wetu huyu kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa, sheria nambari 5 ya mwaka 2019. Ndugu wananchi, ili kuwa na ushiriki mkubwa wa viongozi na wananchi katika shughuli nzima ya mazishi ya marehemu makamu wa kwanza wa rais, utaratibu wa mazishi hayo utakuwa kama ifuatavyo. Kesho tarehe 18 Februari 2021, mwili wa marehemu utaondoshwa katika hospitali ya Lugalo, Dar es Salaam na kupelekwa katika msikiti Maamur kwa ajili ya kusaliwa ifikapo saa 3 asubuhi mpaka saa 3 dakika 20. Ndugu wananchi, ifikapo saa 4 hadi saa 4 dakika 45 mwili wa marehemu utasafirishwa kutoka Dar es Salaam kuja Unguja. Saa 5 kamili za asubuhi mwili wa marehemu utawasili katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kuswaliwa. Ifikapo saa 6 mwili wa marehemu utaanza kusafirishwa kuelekea kisiwani Pemba. Swala ya dhuhuri na swala ya kusalia maiti itafanyika katika viwanja vya Gombani kuanzia saa 7 hadi saa 7:30. Mwili wa marehemu utapelekwa kijijini kwao Mtambwe saa 8 dakika 30 hadi saa 9, na mazishi rasmi ya mpendo wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad yatafanyika kijijini kwao Mtambwe kuanzia saa 9 hadi saa 10 za jioni. Ndugu wananchi, kutokana na utaratibu wa mazishi ya kiongozi kama huyu wa kitaifa, jeneza litakalobeba mwili wa marehemu litakuwa katika uangalizi wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama katika maeneo yote. Hivyo ndugu wananchi, tunaombwa kuwa watulivu wakati mwili wa marehemu utakapokuwa unapitishwa katika barabara zetu kuelekea maeneo ya viwanja vya Mnazi Mmoja atakaposwaliwa kwa upande wa Unguja, lakini pia Gombani kwa upande wa Pemba. Pia wananchi wanaombwa kuwepo katika maeneo ya barabara kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho kwa kiongozi wetu huyu mpendwa. Mwili utakapoondoka uwanja wa ndege wa Unguja hadi viwanja vya Mnazi Mmoja, wananchi wanaweza kujipanga barabarani kwa ajili ya kutoa salamu zao. Lakini vile vile kwa upande wa Pemba, kutoka uwanja wa ndege hadi katika viwanja vya Gombani, pia wananchi wanaweza kujipanga katika maeneo ya kando kando ya barabara kwa ajili ya kuuaga mwili huo. Ndugu wananchi, kwa vile tunatarajia waumini wengi kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya kusalia maiti, tunawaomba wote watakaokwenda katika viwanja hivyo kuchukua miswala yao kwa urahisi wa kutekeleza ibada hiyo katika viwanja hivyo. Ndugu wananchi, kwa niaba ya kamati ya mazishi ya kitaifa tunatoa pole kwa wanafamilia wote, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi na wanachama wote wa ACT Wazalendo, viongozi na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba huu mzito katika taifa letu. Tuwe na subra katika msiba huu, na sisi tulio nyuma yake, Allah atupe hatima njema. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu kiongozi wetu huyu mahala pema peponi. Amin.